Which car you driving?
Hi Armo.
Hi, mama.
Ciao. Ciao.
Let's go.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebwana, Harmonize ameamua kufunguka namna ambavyo amefanyia mama mkwe, namna ambavyo amefanya kwa mama mzazi wa kipenzi chake. Inamzungumzia Sala Official, namna ambavyo mama yake na Sara ameweza akufanyiwa na Harmonize. Harmonize ametumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram kuweza kuposti story ambayo inaelezea namna ambavyo amefanyiwa na mama mzazi wa mpenzi wake, lakini pia ameweza kuhakikisha kwamba anamtagi mpaka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Na kitu ambacho kinaendelea ni uninja, wanakwambia ni unyama, unyamani kwenye page mama zaidi ya Konde Boy. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, by the way mimi naitwaga HB Has Billion, na mimi kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. So unachotakiwa kufanya na wewe ni kuhakikisha kwamba umetune in 24/7, umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Sasa mimi naomba niupeleke moja kwa moja kwenye page mama zaidi ya Instagram, kisa na mkasa vyote hapa hapa ndani ya HBTV. Let's go like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize akiwa amechukua nafasi ya kwanza kwenye ukurasa wa Instagram, nafasi ya kwanza kwenye page kubwa zaidi ile ya YouTube, nafasi ya kwanza kabisa kwenye video ambazo zina trend Tanzania, nafasi ya pili kwenye video ambazo zina trend Kenya ambayo inamhusisha Sala_TZ, bila kumsahau pia Michael Teacher, lakini bila kumsahau pia mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimsaidia kwenye kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. By the way, to make the story short ni kwamba Harmonize ameweza kupondea watu wote ambao amekuwa akisema vibaya juu ya Sara, lakini pia ameweza kupondea vibaya zaidi watu wote ambao wamekuwa wakisababisha mambo kutoenda vile ambavyo amekuwa akitamani yawe. Kibaya zaidi ni kwamba Harmonize ameweza kupondea mpaka watu ambao wamekuwa wakileta maneno ya nongonongo kuhakikisha kwamba anaachana na Sara, na ameapia hakuna kitu kama hicho. Yani swala la kuachana na mpenzi wake will never happen, labda Mungu mwenyewe tu ndo aingilie kati, au sio? That way. Lakini pia ambacho ningetamani kuinform ni uhalisia wa kile ambacho kimejitokeza kwenye video ambayo imepita. Video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na mrembo wake Sara, lakini video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na mamake mzazi pia, lakini pia video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na dance na watu wa kabila la Kimasai, na pia Harmonize akiwa yuko ndani ya furaha moja kubwa kuliko kawaida na mpenzi wake ambaye amempata. Na kama ufahamu uhalisia ni kwamba Harmonize bwana, kwenye hii video ambayo imeamua amtagi mamake mzazi wa Sara, yani mama mkwe kabisa halali wa Harmonize, japo ndoa ndo hivyo bado pete ya uchumba iko fresh, amesema kwamba sema mama mkwe kaua sana. Hivi mnajua kuwa huyu ndiye mama yake na Sala_TZ, mzazi kabisa. Wakati na shuti hiki kipande nilijiajia, yani zilinijia hisia za ukweli kabisa, na tulishuti wakati wa sekeseke la kibent. Basi mama alivyokaza hapo nikawa naona kama ndiyo kweli kaja kumchukua binti aondoke naye, hashtag aondoke naye Roma. Thanks mama, love you. Michelle Otiacha, jina fulani hivi gumu. Then akaweka alama ya kopa kama sehemu ya love na akasema oya linki pabayo Hashtag my boo remix, hashtag mziki ambao ameutengeneza akiwa na Q Chilla Q Chief. That is how the whole story began. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kuisikia story hii, ni kwamba Harmonize tayari amefanya kazi kubwa zaidi na yeye akiwa amemshirikisha the legend Q Chief ambaye anatumia jina la Instagram kama @officialQChief kwenye moja kati ya nyimbo ambazo alishawahi kuzitengeneza ambayo inafahamika kama remix mpya ya Boo. Na alichokiandika Harmonize kama sehemu ya kuonyesha namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho kimefanyika, ametoa ujumbe wa aina nyingi sana sana sana, na zote zikiwa zimelenga kuhakikisha kwamba ni sehemu ya shukrani kwa kile ambacho kilijitokeza. Kwa mfano, kwa kwanza kabisa Harmonize ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na Sara, na akawa ameandika ujumbe mzito pia kuashiria namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho kimefanyika na ameguswa na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake yeye pamoja na mpenzi wake. Na kwa upande wa Harmonize alichokiandika, ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Nyie mafundi wa kuchamba, mnafanya kazi ya kanisa, riziki haivutwi kakwamba, na kwa kumi hapatagi tisa, yani na wa kumi hapatagi tisa. Mwenzenu fundi wa kulamba tena ameza kabisa, sio kama 8. Yani najaribu kusomea mashairi kadhaa ambayo ameandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaendelea kuandika pia kama sehemu ya kuonesha kila ambacho kinaendelea. Sio fundi wa kulamba tena anameza kabisa, sio kama anajigamba, ila mbali ninamfikisha. Sema mwanamke alijua kunangwa huyu jamani. Oh, nikiona mpaka leo tupo, ndio maana naamini Mungu ni mwema. Mara bwanake Masai wa Zanzibar, mara sijui Mwarabu fighter kala kala nini kala kala mara sijui pua yake imefanyaje, ila nikachukua msemo wa kaka yangu ati Majizo, hashtag komana size yako Mika, na inatakiwa ifanye kwa namna hiyo. Kisha akawa ameweka baadhi ya hashtag ambazo zinaonesha namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho alikuwa anakiongea. Kwa mfano hapa amemhashtag @Majizo, komana size yako, @official Q Chief, then hashtag Konde Boy, hashtag my boo remix, akaweka emoji za mziki mbili, akamtagi @bonga_official, akamtagi @Hanscana kama moja kati ya watu ambao amesababisha kazi nzuri zaidi kuweza kuonekana kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Harmonize. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram. Lakini pia kama itoshi ni kwamba ameendelea kufanya vitu ambavyo ni kama sehemu ya kumsupport Q Chief. Kwa mfano, miongoni mwa hivyo vitu ni baada ya kuweza kuachia nyimbo ambayo ameiachia muda sio mrefu sana, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambayo ina views zaidi ya 300,000 mpaka muda na wakati kama huu. @director_Ken, @director_Ken. Da, mwanangu umenisurprise sana na hii video, creativity ni ya utofauti mno na jinsi umezipangilia shoot, da, hongera sana bro, hongera jamani. Hii video ndiyo ya mwisho kushuti ukizingatia gharama zilifanyika katika video nyingine. Nikamwambia director Ken kwamba kaka, nataka video simple maana bajeti yangu ni ndogo. Akaniambia nipe wimbo, kilichotoka ndiyo hicho. Da, wewe kaka ni mnyama. Hii ndiyo video yangu bora katika The Return of Qchila @official Qchief, hashtag Konde Boy, hashtag. Akawa ametagi watu wengine zaidi, kwa mfano The Return of Qchila, @zoom_production _, @Jose_ wa mipango, wote akiwa wamehusishwa kwenye kile ambacho kimefanyika. Hiyo ni baadhi ya vitu ambazo zimeonekana kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram kwenye page ya Harmonize, lakini pia ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha ni namna gani ambavyo Harmonize anakubaliana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha makubwa zaidi yale ya Q Chief. Lakini hapa Harmonize ameendelea kuposti baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha namna gani ambavyo anakubaliana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa mfano hapa anakuambia hapo nimejikuta Johnny Legend, ila nimeichota vizuri hii shuti @director Ken. Du, oya, exclusive link kwenye bio ya page lako la @gokonde_.
Again. Ameweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Lakini hata hivyo, kama itoshi pia ni kwamba Harmonize ameweza kushare picha ambayo inamuonesha akiwa ameshika nafasi ya kwanza kati yake yeye pamoja na Kiuchila My Boo Remix official video ikiwa imetrend ikiwa na views wapatao 600,000, likes zipatazo 17,000 na dislike wale disminder wapatao 621. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kutisha zaidi kwenye hizi nyimbo zote, na HBSB nilivyoipata nikasema acha nikusogezee na kile ambacho ameweza kukiandika. Amesema kwamba da, natamani hadi kutoa machozi at official_qchief leo yupo number 1 on trending. Da, Mungu wa ajabu sana, sina cha kuwalipa kwa niaba yake, wacha niwashukuru tu, Mungu atawalipa zaidi. Nafarijika sana kuona mimi na wewe unayesoma hapa umekuwa ni miongoni mwa tulioirudisha furaha ya Legends at Q Chief. Thank you My Boo Remix, gusa linki hapo juu uitazame zaidi na shukuru. Hashtag Konde Boy for everybody, yani Konde Boy is for everybody. Bwana, hivi ndivyo ambavyo Harmonize ameandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, na HBSB nikaona ngoja nikusogezee pia kama ambavyo imenifikia ili uweze ufahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. So cha kufanya, make sure umetune in hapa 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki, ili tuendelee kusogezea update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HBS Billion, that is my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.